Leo mi nilisema tunaongelea stori za ndoa, si ndio?
Mm.
Gladi, embu let's talk about this bana.
Mhm. Mhm.
Kwanza ndoa ni nini? Tuanzie hapo. Wewe ukisikia
Ndoa ni mateso.
mbona mapema hivyo? Imekuwa ghafla.
Kwa mimi ninavyoona ndoa za kibongo, ndoa ni mateso, ndoa ni stress.
Imekuwa ghafla.
Kwa chache ndoa ni ndoa, lakini kwa wengi ndoa ni mateso, wanateseka.
Ndoa ni wanateseka.
Kwa wengi, wako wachache waliobahatika wanaenjoy ndoa zao kisawasawa, lakini kwa wengi ni mateso kwa kweli.
Ndio. Kwa wengi ni mateso.
Kwa story, yani kwa story ninazosikia, kwa mambo ninayoona, big percentage na
Okay. Sasa isiwe kesi. Mi bana, mi story nitakuwa ninaidandia tu. Si nani vile?
Steven Genya.
Steven Genya. Kwa wale ambao wanakusikia leo, we ni nani bana? Wakufahamu.
Kwa lugha nyepesi, mimi ni mkuu wa biashara Furaha FM 90.9.
Okay. Ndo tuko pamoja hapa kushare story za mapenzi kwenye ndoa, si ndio?
Karibu boss.
Naam,
Mi bana, mi nafurahi sana kuona kijana mwenzangu tuko naye pamoja hapa.
Mm.
Anakuja kutupa mifumo juu ya ndoa. Of course brother, I'm happy tuko hapa kwenye Love Clinic pamoja sana.
pamoja sana.
Sasa nimemuuliza Gladi hapa ndoa ni nini? Ye Gladi anasema eti ndoa ni mateso. Hii story ni ukweli bro?
Nimesema inategemea. Let's listen to.
Hapana, hapana, kwa sababu nyingi.
Mm.
Okay.
Kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa.
Okay.
Hilo ni la kwanza, na hakuna sehemu nzuri ya kuwa ukiwa kijana kama kwenye ndoa.
Mm.
Yeah.
Lakini pia hakuna sehemu yenye fursa nyingi sana kama mtu aliyoko kwenye ndoa. Na kwa uharaka tu wa maisha ni kwamba ukiona mtu anayelalamikia ndoa, basi tatizo ni yeye, sio ndoa.
Mm.
Ah.
Ndoa kama taasisi yenyewe haina shida, ila watu sasa wawe ndo huwa wanakuwa na shida, na hii inatokana na malezi, makuzi na mategemeo ambayo mtu anayategemea kwamba atakutana nayo kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Lakini sasa na hii inatokea mbali kwenye malezi na makuzi, hapa ndio mtu anakuwa na expectations fulani juu ya mwenza anayekwenda kukutana naye.
Yeah.
Lakini ndoa ni jambo zuri ambalo unatakiwa uingie ukiwa unajua gari ikiwa silence pale, ndivyo unavyotakiwa uingie kwenye ndoa.
Yeah.
Yaani unatakiwa kuingia kwenye ndoa ukiwa kwenye spidi ya 50 au 60.
Atakuwa pole pole.
Unatakiwa uwe kwenye silence pale gari inaponguruma pale, unaisikia kama kuna kitu kinagonga unakisikia. Kwa hiyo ukiingia with less expectations, utakuja kugundua ya kwamba mwenzio atakayewaleta na wewe utakayewaleta mkia combine mtatengeneza kitu kizuri sana. Kwa hiyo ndoa ni jambo zuri sana, na muda sahihi wa mtu kuingia kwenye ndoa kama ni kijana wa kiume ni akiwa na miaka 25 na kijana wa kike yani binti akiwa angalau akiwa amechelewa miaka 22, akiwa amechelewa.
Ah,